Mkuu wa Wilaya Chunya Mheshimiwa Mbarak Alhaji BATENGA amewataka vijana wa Jeshi la Akiba kuwa na nidhamu pindi wawapo mafunzoni na kwamba nidhamu ni jambo la muhimu hasa katika jeshi. Akizungumza katika hafla ya ufunguzi wa mafunzo ya Jeshi la Akiba yaliyofanyika Halmashauri ya Chunya kata ya Matunda B, BATENGA amewapongeza vijana hao kwa kukubali kulitumikia jeshi ambalo ni jukumu la kikatiba na si la kubeza kama vijana wengine wafanyavyo. Aidha, BATENGA amesema jukumu la ulinzi na usalama ni jukumu la raia wote, lakini hasa mzalendo.
Hata nafasi haziji za kuajiri watu wote, zinakuja kwa watu wachache, lakini tutamwambia mshauri tupatie katika wale watu ambao na wewe mwenyewe unaamini kwamba kweli nikimpeleka huyu ni mtu sahihi. Lakini kitu cha kwanza sisi tutakachokipima ni nidhamu, mengine atakuja kufuata, lakini namba moja, askari kitu cha kwanza huwa ni nidhamu. Jeshi lisiokuwa na nidhamu, basi hilo sio jeshi. Kwa hiyo myazingatie haya, sio kwamba naahidi kwamba mkimaliza na kwenda kuwapa kazi, lakini nawaambieni ikitokea nafasi ya ajira ambayo inahitaji askari wa jeshi la akiba, ninyi ndio ambao mnasubiri kuja kupata hiyo ajira. Sasa wale wanaobeza, wanaocheka kwamba wanaona mko juani, wacheni waendelee, lakini tutakutana huko mbele. Lakini hili mnalolifanya pia ni jukumu lenu ambalo lipo katika, ni jukumu lenu la kikatiba. Jukumu la nini? Kikatiba. La kikatiba la kushiriki katika ulinzi wa taifa lenu. Manake tunaambiwa ulinzi wa taifa hili ni wa kila raia wa Tanzania. Lakini wakamaliza kusema hasa nani? Hasa nani? Vijana. Vijana, lakini hasa mzalendo. Kwa hiyo haya yote mnayoona mnayofundishwa, mnafundishwa hapa, mwisho wa siku ni kujengwa katika misingi ya uzalendo. Kwa hiyo zingatieni mafunzo, zingatieni yale yote mnayofundishwa, ili mwisho wa siku mtoke mkiwa ni askari walioiva kweli. Hata tutakapokuja kufunga mafunzo, mjue kwamba tunafunga mafunzo kwa askari waliopikwa, wameiva katika nyanja zote za uaskari. Na mimi nimeangalia hii tunaita mageuko, angalau kwa muda waliofanya mazoezi mpaka sasa hivi, kwa mafunzo waliofanya, vijana wako vizuri, wanaenda vizuri. Hongereni sana. Nadhani sasa tutakapofikia ile hatua ya mafunzo kufungwa, itakuwa mko vizuri zaidi. Nilikuwa najaribu kusikiliza kama kuna wanaodondosha maembe, lakini sikusikia. Niliona mnakwenda vitendo. Yep. Shut up. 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 Human.
Mimi ni Ezra Mangoka na hii ni Ambwene Media.